Leo nimewaita asubuhi ya leo kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa mamlaka zote za serikali za mitaa kwamba imeonekana imejitokeza wazi halmashauri mbalimbali zimekuwa zikichukua mikopo kutoka benki za kibiashara kwa ajili ya miradi mbalimbali. Jambo hili Mheshimiwa Rais jana alilitolea maelekezo, na maelekezo yake alikuwa akirejea kwamba halmashauri zilishaelekezwa kwa barua ya tarehe 13 mwezi Desemba 2016, barua ya Katibu Mkuu Hazina ambayo yenye kumbukumbu namba CBC.155/233/01, ambaye ilizitaka taasisi zote za serikali zikiwemo mamlaka za serikali za mitaa hazipaswi kuchukua mkopo wowote kutoka katika benki ya kibiashara mpaka pale endapo serikali itajiridhisha, Katibu Mkuu Hazina atajiridhisha kuhusu mkopo huo. Lakini hapa katikati imeonekana kuna baadhi ya halmashauri, mabaraza madiwani wamekaa vikao na wanaamua kuchukua mikopo mbalimbali kwa ajili ya mambo mbalimbali katika halmashauri zao. Sasa inawezekana singine walikuwa wana nia njema, lakini jambo hili ni kinyume na taratibu na maelekezo ya serikali. Kutokana na swala hilo, nimewaita waandishi wa habari kutoa maelekezo kwa halmashauri zote nchini kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais jana kwamba halmashauri zote hazipaswi kuchukua mikopo ya aina yoyote kwa ajili ya shughuli katika mabenki ya kibiashara. Hilo ni moja. Lakini jambo la pili ni kwamba ninatoa wiki moja kuanzia leo siku ya Alhamisi mpaka Jumatano ijayo. Nataka nipate ofisini kwangu taarifa za halmashauri zote zilizochukua mikopo mbalimbali kutoka katika mabenki. Je, mkopo huo ulichukuliwa kiasi gani? Kwa jambo gani? Interest yake ni ngapi? Hilo ni moja. Kwa hiyo ndani ya wiki moja nipate taarifa kutoka katika halmashauri zote. Na sitegemei mkurugenzi wa aina yoyote afiche taarifa kuhusu halmashauri yake. Kama itabainika mkurugenzi yoyote ambaye amechukua mkopo kwa halmashauri yake, lakini taarifa hizo ndani ya wiki moja zitaposhindwa kutufikia taarifa sahihi kwamba halmashauri yake, manake zitatakiwa kuleta zile halmashauri ambazo zimekopa mikopo. Kwa hiyo ndani ya wiki moja kama halmashauri imechukua mkopo alafu wiki moja imekwisha, mkurugenzi hajatoa taarifa ofisi ya Rais TAMISEMI, siwezi kuzungumza kuhusu mkurugenzi huyo, hatua gani zitachukuliwa. Kwa hiyo wale wote ambao wamechukua mikopo ambao hawajaanza kuitumia mikopo hiyo wanatakiwa kuirejesha katika taasisi hizo. Mbili, wale ambao wameshachukua mikopo ndani ya wiki hiyo moja ambayo nao wameshaitumia walete taarifa ofisi ya TAMISEMI, mikopo hiyo ina sura gani, ilikuwaje. Ofisi yetu itatoa maelekezo katika hiyo mikopo ambayo imechukuliwa. Lakini tuseme kwamba kuanzia leo kila kitu kinasimama kuhusu mambo ya mikopo kama waraka wa serikali uliotolewa niliotaja hapa tarehe 13 Desemba mwaka 2016. Nichukue fursa hii kumwagiza katibu wangu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Injinia Nyamuhanga kwamba sasa awasimamie wakurugenzi wake wote, na hili kwa sababu ilikuwa tayari waraka wa serikali barua na tarehe 13 Desemba 2016, jambo hili halitovumilika tena kuanzia sasa. Kwa hiyo nimtake katibu mkuu TAMISEMI ahakikishe wakurugenzi wake wote Hawafanyi mambo kinyume na taratibu na maelekezo ya serikali. Na hili nasema kwa msisitizo sana kwamba ahakikishe wakurugenzi wake wote wanatimiza matakwa yote ya maelekezo ya serikali, na imani yangu ndani ya hiyo wiki moja tutaweza kupata taarifa ya kutosha. Mara baada ya taarifa hiyo, ofisi yangu itatathmini aina ya mikopo iliyochukuliwa, alafu kutoa maelekezo mengine ya ziada baada ya hapo. Lakini kuanzia leo hii kwamba wale wote waliokopa mikopo ambao hawajaitumia mikopo hiyo hawapaswi kuitumia, wanapaswa kuirejesha. Na wale ambao walikopa mikopo, ndio maana tunataka tupate hiyo taarifa, mikopo hiyo ilikuwa aina gani, interest yake ilikuwaje, ina sura gani, ili mradi baada ya kupima tutatoa maelekezo mengine ya kiserikali baada ya hapo. Na kuanzia sasa ni waagize wakurugenzi wote na makatibu tawala wa mikoa wote wahakikishe waraka wa serikali wa tarehe 13 Desemba 2016 unazingatiwa katika maeneo yao. Nitashangaa sana kama makatibu tawala wa mikoa wapo, mambo haya yanatokea katika mikoa yao wakati wao ndio wasimamizi wa halmashauri. Nitashangaa sana kama watendaji, kwa sababu barua hii ilipoandikwa ilienda kwa makatibu wakuu wote, iliandikwa kwa makatibu tawala wa mikoa wote, iliandikwa kwa wakuu wa idara wote, iliyoandikwa kwa wakuu wa taasisi wa wakala wa serikali wote, iliyoandikwa kwa wakurugenzi wa majiji na manispaa zote, iliyoandikwa kwa wakurugenzi wa halmashauri zote ambao taarifa hii wanayo, walipaswa kuzingatia vigezo na masharti ya waraka huu. Kwa hiyo sasa na imani yangu kubwa kwamba jambo hili tena halitoendelea katika halmashauri zetu, na ndio maana namwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya TAMISEMI Injinia Muhanga aanze kulisimamia jambo hili kwa kina bila kupepesa macho. Lakini hata hivyo, itapobainika kama kuna mikopo yoyote ilichukuliwa kwa sura ya mashaka, hatua mbalimbali zitachukuliwa na ofisi ya TAMISEMI. Nia yetu ni kwamba tunataka kwamba kila jambo la maelekezo ya serikali lazima lisimamiwe kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni. Na jana kama umeona halmashauri ya Kahama hiyo moja, kuna halmashauri ya jiji la Arusha ambao walitaka kukopa kwa ajili ya stendi na tumeshazuia tayari tokea wiki iliyopita. Ndio maana tumesema tunatoa taarifa, kila jambo lazima lipite ofisini kwetu hapa, na inawezekana, na unakumbuka Mheshimiwa Rais jana wakati nani ndio mkurugenzi alizungumza kwamba tumekopa mkopo. Ndio maana anasema kama inawezekana halmashauri zingine zinaficha hizi taarifa huko chini mpaka inapotokea kiongozi unapofika pale unapoanza kuhoji ni watoa taarifa hizi zingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya halmashauri ambazo zinafanya hivi manake zinakiuka utaratibu. Kwa hiyo katika hali ya haraka haraka uwezi ukajua kwamba kama kuna nani, manake lazima kila jambo lipite ofisi ya TAMISEMI. Kwa hiyo ndio maana tumesema kwamba tunataka tupate taarifa sasa ya kina kama kuna jambo ambalo limejificha huko, ili mradi tuweze kuchukua hatua. Kwa sababu jukumu letu sisi kwamba kumbukeni tunasimamia nchi yote kwa ukubwa wake, kuhakikisha kwamba kila eneo, kila jambo linasimamiwa vizuri. Kwa hiyo imani yangu baada ya maelekezo haya basi kila mtu atafuata utaratibu wake kwa kadiri inavyohitajika, utaratibu wa kisheria. Mzee wa Uhuru.